Qalat lahumul malaikatu tawbikhan, malaika watakapowajibu kwamba sisi tulikuwa ni raia na dini hapa ilikuwa hairuhusiwi, malaika na wao wanawaambia kwa kuwabeza, alaisat ardullahi wasi'atan, kwani hii ardhi ya Allah si pana mno? Sina eneo la kutosha huko nje ya Maka? Nyi mtang'ang'ania Maka tu. Fatuhajiru min daril kufri, si mlikuwa mnao uwezo na nafasi ya kuhama kwenye huu mji wa ukafiri, ila dari, kwenye mji mwingine, takdiruna fiha ala iqamati dinillahi, si mngehamia kwenye mji mwingine ambao mungekuwa huko mna uwezo wa kusimamisha dini ya Allah. Kwa nini hamkufanya hivyo? Kama faalahu man hajara ila almadina, kama wenzenu waliofanya maamuzi ya kuhama Maka wakahamia Madina, si wako huru, wanaabudu, wanafanya kazi, maisha wamepata kule. Nyinyi mpaka mmekufa hivi vibaya. Wa ila alhabasha, wenzenu wengine wamehamia Habasha, wengine wamekufa huko huko, si mngehama? Qala taala, anasema Allah mtukufu, baada ya hayo mjadala yaliyounukuu kutoka kwa wenye kufa na wanaochukua roho, Allah mwisho kamalizia aya kwa kusema qala taala bayanan lijazaihim, mwisho Allah kafungia maneno kwa kutubainishia malipo ya watu kama hawa. Watu wanaokufa hivi matokeo yao yanakuwa hivi. Faulaika ma'wahum jahannam, basi watu wanaomalizia hivi mafikio yao huko wanakokwenda, wakishaiondoka dunia huko wanakokwenda mafikio yao ni moto wa jahannam. Wasaat masira, na huu ni mwisho mbaya sana mtu kuishia huko. Ushahangaika na maisha duniani we, na hukupata raha ya moja kwa moja. Raha ya duniani inaingiliwa kati na misukosuko ya hapa na pale. Leo unacho, kesho huna. Leo mzima, kesho unaumwa. Leo uko huru, kesho mahabusu. Leo unacheka na watu, kesho unalia. Ndo maisha ya dunia, halafu yanaisha vibaya. Sasa faulaika ma'wahum jahannam, watu hawa mafikio yao ni motoni. Wasaat masira, ni mwisho mbaya mtu kuishia hivyo, anaishi halafu akimaliza maisha anaenda motoni. Laisat ai, maana yake maqarruhumun naru, maisha yao ya milele ya akhera ni motoni. Wasaat maqran wa masira, haya ni maisha mabaya mno na ni mwisho mbaya mno. Thumma stathna, halafu Allah akavua, anasema wako watu watakufa vibaya, yani wako watu watakufa kama hivi kwenye mji wa ukafiri, lakini Allah atawasamehe. Istathna, amevua Allah, sio wote watakaokufa kwenye mazingira kama haya atawaadhibu. Wengine anasema anazitambua dharura zao Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wengine ni uzembe tu basi na mapenzi ya maisha mazuri, lakini wengine dharura zao zinatambuliwa kweli. Thumma stathna ta'ala, kisha Allah akavua minhum, katika hawa watu wanokufa kwenye mji wa ukafiri, adhafata walajizina anil hijra, wale watu ambao ni dhaifu kweli. Hawa si wanasema mustadhafina, lakini wengine hawana hiyo alama ya dhofa, unyonge. Lakini Allah anasema wako wengine wanyonge kweli, na unyonge wao ilikuwa ni kikwazo cha wao kuhama. Walajizina, na wengine walishindwa, walijaribu lakini wakashindwa nguvu. Anil hijra, ikashindikana kwao kufanya hijra. Faqala, akasema Allah, watakaokufa kwenye mji ambao waliambiwa wahame hawakutaka kuhama, atawatia motoni. Illa almustadhafina, hawa wanasema jawabu yao, kunna mustadhafina, tulikuwa sisi ni dhaifu, wanyonge, watawaliwa. Allah anasema anawatambua mustadhafina, atawatia motoni wale ambao udhaifu wao ilikuwa ni wa kudanganya, walikuwa wanao uwezo wa kuhama hawakuhama, walikuwa wanao uwezo wa kufanya ibada hawakufanya. Illa almustadhafina, isipokuwa sitowaadhibu wale wanyonge kweli. Minarijali, katika wanaume, wanisai, na wanawake, walwildani, na watoto wadogo, La yastati'una hilatan, walijaribu lakini imeshindikana, hawakumudu uwezekano wa kuhama, hila ziliwashinda. Wala yahtaduna sabila, halafu wengine hawakuwa ni waongofu wa kujua njia, means za wao kufanya hijra. Dhamira walikuwa wanayo, ubaya wa hapa pahala wanaufahamu, ibada kwa Mola wao walifanya zilizo ndani ya uwezo wao, lakini kutekeleza agizo la kuhama kwa wao ilikuwa si rahisi. Kafafanua hivi: illa almustad'afina min arrijali wan-nisai walwildani, ai maana yake lakin man kana minhum mustad'ifan, lakini mtu ambaye katika hawa waliobaki Maka alikuwa ni mnyonge kweli, karrijali wan-nisai wal-atfali, kama wengine ni wanaume wazima lakini wameshindwa kuhama, wengine wanawake na watoto wadogo. Alladhina, hawa ni wale ambao istadhafahumul mushrikuna, washirikina walikuwa wamewadhibiti kweli, yani kama mtu huru na maamuzi, lakini umekamatwa ushaekwa jela, jela unatorokaje? Pale huna namna, huna jinsi. Na wengine walikuwa hawajawekwa jela kama kwa maana ya jela, lakini kulikuwa kuna mtando, wanaangaliwa, hawaruhusiwi kutoka na nguvu hawana. Waajazu al-isar waajazu li'isarihim wa dha'fihim, walishindwa au ilishindikana kwao kwa sababu ya uzito walionao na udhaifu wao, ilishindikana kwao anil hijrati, kuhama. Wala yastati'una al-khalas, na walikuwa hawana uwezo wa kujua maarifa gani wafanye wapate kuchomoka katika mji huo. Kama walijaribu mbinu walizojaribu zikashtukiwa, wakanaswa, wakawekwa chini ya ulinzi mkali, ikawa ni vigumu kutoroka tena hapo, wakashindwa kutoka. Sasa hawa wakifa hapo inajulikana dharura yao. Wala yahtaduna tariqa, na wengine hata njia hawaijui. Tumeambiwa tutoke Maka twende Madina, mtu hajawahi kwenda hata siku moja, hajui apite wapi, njia zenyewe majangwa majangwa. Huyu itakuwa ni kujitia matatani tu, wakati nje ya mipaka kuna ulinzi. Atajaribuje jambo ambalo hana ufahamu nalo? La yahtaduna tariqa, ndio la yahtaduna sabila, hawajui njia. Almusili lidari lhijra, njia salama zitakazowafikisha kwenye mji unaokusudiwa kuhamiwa. Hawa Allah anaojua dharura zao atawasamehe kwa sababu ya dharura zao. Wale wengine ambao wamejitia hamnazo kwa sababu tu ya kutaka maisha mazuri na urafiki na jamaa zao, hawa atawaadhibu. Walitakiwa wahame, wahamie kwenye mji wa imani, wakaongeze nguvu kule ya kuinusuru dini ya Allah. Wao wamebaki hapa pahala ambapo kuabudu hawawezi na kuhama hawataki. Faulaika, hawa wenye dharura za kweli, asallahu an yafu anhum, hawa ndio ambao huenda Allah akawasamehe. Kafa kwenye mji wa kikafiri, lakini dharura zake zimezingatiwa, zina uzito. Faulaika, watu kama hawa wenye dharura, asallahu an yafu anhum, huenda Allah akawasamehe. Na hiyo asa sio ya bahati nasibu, ni uhakika Allah watu wenye dharura anawasamehe. Ai, maana yake laalla Allahu an yafu anhum, huenda Allah akawasamehe hawa, liannahum, kwa sababu hawa lam yatruku lhijrata ikhtiyaran, hawakuacha kuhama kwa sababu ya ridhaa ya nafsi zao, sio khiari yao kushindwa kuhama. Walikuwa wanataka kuhama, walijaribu zoezi hilo, lakini ikashindikana. Allah akakubali dharura zao. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah mambo mengi huwa anayachukulia kwa uhalisia wake na Allah anasamehe. Kwa hiyo afuwan Afa anhum, afa Allahu anhum, hawa Allah anawasamehe. Liannahu afuun, kwa sababu Allah katika tabia zake, sifa zake, yeye ni mwenye kusamehe. Ghafura, alafu pia ni mwenye kusamehe pia. Alafu ni kwamba kuna mtu alistahiki adhabu akaiondoa ile adhabu, yani kasamehe kuadhibu, kaondoa. Na ghufran ni kwamba mtu alikuwa ana dhambi akasema dhambi zake nimezisamehe. Kwa hiyo yote Allah anayafanya. Afuun ghafurun. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah ni mwenye kuachilia mbali yale ambayo vigezo vya kuyaachilia mbali vinakidhi, na pia anasamehe makosa ya wale ambao sababu zao za kukosea kidogo zina mashiko. Kwa hiyo kuna mkoseaji anastahiki asamehewe na kuna mkoseaji mwingine hastahiki kusamehewa. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Allah vilivyoko mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, kama mtafanya ni siri yenu yaliyomo kwenye nafsi zenu, au mkiyadhihirisha yakawa wazi mkafanya hadharani, yuhasibkum bihi llah, yote siri zenu na dhahiri zenu siku ya mwisho Allah atakuja kuzihisabu, mtazikuta kwenye matokeo. Siri zenu na dhahiri zenu zote mtakuja kuzikuta kwenye matokeo siku ya kupewa matokeo. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Baada ya kupewa matokeo yenu, Allah atafanya maamuzi, atamsamehe yule ambaye anaona anastahiki kusamehewa na atamuadhibu yule ambaye anaona anastahiki kuadhibiwa. Kwa hiyo wako wakoseaji, mazingira ya kukosea kwao yanachukuliwa dharura, na wako wakoseaji ambao mazingira ya kukosea kwao ni ya makusudi. Kwa hiyo atawasamehe Allah anaotaka kuwasamehe, ndo kama hawa ambao wanasema dharura zao zina mashiko. Lakini hata wasamehe wale ambao wametoa dharura lakini dharura zao hazina mashiko. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, aya hizo mbili zinatosha. Narudia tena mara moja kama dasturi yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu, hakika ya watu ambao wamewafisha malaika, malaika wamechukua roho zao. Dhalimi anfusihim, lakini roho zao pale zinachukuliwa, hawa watu wanakuwa wanakufa vibaya, wamedhulumu nafsi zao, wanakufa nje ya mila ya Uislamu. Qalu, malaika watawauliza, fima kuntum, vyereje nyie kufa hivi? Mmefikwa na nini? Mlikuwa na nini? Qalu, watasema hawa watu, kunna mustadhafina fil ardi, sisi tulikuwa ni wanyonge katika nchi, raia tu watawaliwa, tulipaswa kuheshimu taratibu za nchi hii. Qalu, malaika watawauliza tena, alam takuna ardullahi wasi'a, kwani hii ardhi ya Allah si ilikuwa pana, si na eneo la kutosha? Fatuhajiru fiha, iliyowaruhusu kuhama. Kama wewe ni mnyonge umekandamizwa, umekandamizwa hapa tu kwenye kijieneo kiduchu cha kwenu, si ungehama? Maana hapo hata hiyo dharura yako haikutetei. Ulikuwa nalo la kufanya, hukutaka kufanya. Tena umeagizwa hasa uhame, hukutaka kuhama, si ungehama? Faulaika, basi watu hawa, ma'wahum jahannam, mafikio yao itakuwa ni motoni. Wamekufa vibaya, wamekufa makafir au wamekufa washirikina, kwa sababu mwenye kujifananisha na watu na yeye huwa ni miongoni mwao. Wasaat masira, na ni mwisho mbaya sana mtu kufa hivyo au kuishia kwenye jahannam. Illa almustadafina, isipokuwa matokeo haya wataepushwa nayo wale wanyonge ambao minarijali wanisai walwildani, kuanzia wanaume, wanawake na watoto wadogo. La yastati'una hilatan, Hawakumudu mbinu za kutokea hapo mjini, ijapokuwa walijaribu wakashindwa. Wala yahtaduna sabila, na wengine wana dharura ya kwamba njia hawazijui, watatoka tokaje hapo. Faulaika asa Allahu an yafu anhum, hawa Allah huenda akawasamehe. Faulaika, hawa wenye dharura, asa Allahu an yafu anhum, huenda Allah hawa akawasamehe. Yani watu kama hawa Allah anawasamehe, dharura zao zinazingatiwa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye afuwan ghafura. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah hajaacha kuwa ni mwenye kuacha kutoa baadhi ya adhabu kwa sababu ya kuzingatia mazingira, na anasamehe dhambi za watu. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah mengine anayachukulia kwa sababu ya dharura zilizopo zinazingatiwa. Ghafura, na dhambi nyingine Allah pia anazisamehe kwa kuzingatia mazingira vile vile ya wakoseaji. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.